Amemzungumzia mrithi wake Ezekiel Kamwaga. Na Kamwaga tangu amechukua mikoba, kila mmoja hapana shaka ataungana na mimi, amekuwa akitoa ushirikiano wa kiwango cha lami, ushirikiano uliotukuka. Lakini tukataka kufahamu anamzungumziaje Kamwaga akiwa kama mrithi wake, maana kuna wako watu ambao pengine walikuwa wanatarajia waweze kuona kile alichokuwa anakifanya Manara akifanye Kamwaga. Sasa hebu tumsikilize Haji Sunday Manara, yeye anasemaje kuhusiana na Kamwaga.
Tunakuwa na shida fulani ya kibinadamu, sio Watanzania, watu wote duniani, ya mazoea. Ni lazima sasa to move on. Kila mtu ana style yake ya ufanyaji kazi, kila mtu ana touch yake, ana muhimu ni kuunga mkono msemaji mpya, na kwa sababu ni rafiki yangu na ni mwana Simba mwenzangu, mwenzetu, tumuunge mkono, tumuunge mkono. Hatuwezi kufanana, yani Haji anabaki Haji na mwingine yote atakuwa na staili yake nyingine. Muhimu ni kumuunga mkono, na kwa sababu yeye ameshawahi kufanya kazi hapo, mimi nina matumaini makubwa anaweza kufanya vizuri na pengine kunizidi, lakini shida yetu tunakuwa tunafananisha. Hii kitu ndio kidogo inaweza ikawa challenge. Tusipende kufananisha, yani tumwache huru afanye kazi yake kwa mujibu wa staili atakayoamua kuitumia. As long as inaisaidia klabu ya Simba, tumuunge mkono, tumpe support na tuepuke, yani tuondoe ile dhana kwamba tunapomsikiliza au tunapoona matendo yake tunamkompea na aliyekuwepo before. Hiyo tutampa mtihani mgumu. Tumwache yeye kama yeye afanye kazi na asipewe pressure kwamba lazima afanye kama alivyokuwa anafanya fulani. Tukifanya hivyo tutamweka katika kona mbaya, na kusema kweli itachukua muda mrefu sasa kumpata yule ambaye watu wanamtarajia. Hawa watakaokuja lazima wawe na utofauti na aliyepita. Hiyo kitu ni very important, very important katika kazi. Naiona hata katika baadhi ya utendaji wa taasisi nyingine, akiondoka mtu fulani, basi wale wafanyakazi pale wanataka afanye vile vile alivyokuwa akifanya fulani au ziada, au wanataka style yake ya utendaji kazi iwe hiyo hiyo, kitu ambacho kusema kweli ukiniuliza mimi ni kuwapa challenge hao wanaokuja badala yao. Kwa hiyo tumuunge mkono, na mimi ukiniuliza ni chaguo sahihi na ana uwezo, kwa sababu kwanza anajua football. Hiyo ndio sifa mama ya usemaji katika taasisi hivi sasa. He knows football a lot, no doubt about it, na anaweza kufanya vizuri zaidi, na ni mwandishi by professional. Sasa touch yake, jinsi anavyozungumza, jinsi anavyotekeleza majukumu yake, aachwe na style yake, na I'm sure anaweza akafanya vizuri tena, hope pengine kuliko hata mimi by far. Muhimu ni kumsupport 110%.
Haji Sunday Manara akizungumza moja kwa moja kutoka ughaibuni, akimwagia sifa mrithi wake Ezekiel Kamwaga ambaye amepewa kazi hiyo kwa miezi miwili tu ili kuweza kukisimamia kitengo hicho. I think baada ya hiyo miezi miwili basi tunaweza tukapata official statement kwamba ni nani sasa atachukua kile kiti ama ni yeye atapewa moja kwa moja, sasa asiwe kaimu. Lakini alichokizungumza Manara nimekipenda sana.
Ya, ni kweli. Unajua ni human nature, eh? Kuna vitu huwezi kuviepuka, eh?
Jana.
Kufananishwa. Yaani hivyo vitu vipo tu, sio kwa Haji na Eze. Yaani watu wanafananisha tu, mtu anaweza akamfananisha Ambangile na Job. Mtu anaweza akamfananisha Messi na Ronaldo. Yaani kufananishwa kupo tu, yani human nature, watu wanataka kufanisha huyu na huyu, lakini alichokisema ni sahihi kwa sababu wewe ni Yusuf Mkule, mimi George Ambangile.
Yeah.
Tayari tu majina tushatofautiana.
Yes.
Kwa hiyo yani hata
We mrefu kidogo, umenizidi kidogo tu. Kidogo tu umenizidi kama inchi ya kidole hivi.
Nimekupiga gepo tukubali.
Kidogo tu.
Kwa hiyo utofauti lazima utakuwepo. Kila mtu ana staili yake ya ufanyaji kazi, kila mtu ana staili yake ya kufikiria, kila mtu ana staili yake ya matamshi.
Ndio.
Yaani ni vitu tofauti. Na uzuri kwa Eze ni kwamba alishawahi kufanya kazi Simba nafasi hiyo hiyo. Na anavyosema Haji anaujua mpira ni kweli. Watu hawajamuita Mr Liverpool kwa bahati mbaya.
It's true. Hapana.
Yaani mpira anaujua na mwandishi wa habari by professional.
He deserve. Yep.
Kwa hiyo ametiki maboksi mengi sana.
Yes.
Hayo mambo mengine ya mbwembwe ya nini ya nini, nafikiri ni vitu ambavyo hatuwezi wote kuwa sawa.
Yeah.
Yaani Impossible, yani haiwezekani.
Na kwa ufupi tu, kwa ufupi wanasema unapopewa sifa zichukue, alafu pia zifanyie kazi.
Ingekuwa hivyo basi.
Sio kila sifa ambayo unapewa basi ni sifa.
Yes.
Lakini kwa ujumla Kamwaga ameanza vizuri, muda wowote wakati wowote unampigia simu anapokea. Hilo ni jambo la msingi sana. Na Haji akiwa anazungumza hivi kwa utulivu na kuzungumzia maendeleo zaidi, mimi huwa nafurahishwa sana.
Mimi nimefurahi, nimepata ile touch yake ambayo naifahamu ya Haji Sunday Manara kwenye hili.
Nafurahishwa sana.
Kwa hiyo na uhakika hata hiki alichokizungumza kinatoka moja kwa moja moyoni.
Na huenda akaendelea pia kutoa maoni mazuri kama hayo kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Yes. Sasa isije ikawa kwa baadhi ya mashabiki wa Simba, bana wewe tuachie Simba yetu sijui nini nini.
Ndio.
Hakuna mwenye Simba yake. Simba ni ya wote. Sawa eh?
Naam.
Bana, mzee wa Kudere namuona yuko pale, lakini kuhusiana na vurugu hizi za usajili,
Ndio. Ndio.
kuna mchezaji anaitwa Adamu Adamu. Hebu tuelezee story yake kwanza kwa fupi tu.
Ndio. Adamu Adamu kabla ya kwenda Libya alikuwa JKT Tanzania.
Ndio.
Baada ya hapo ndio akapata mchongo, mwisho wa siku akatua Libya, lakini huko Libya kuna changamoto ambazo amekutana nazo kweli kweli.
Mambo yamekuwa tofauti, na mwenzetu Oscar Nixon amefanya naye mazungumzo maalum kuhusiana na yeye kuondoka huko na mengine ambayo pengine yanazunguka maisha yake ya soka.
Mambo yamekuwa tofauti kweli kweli.
Ni kweli nimevunja mkataba na timu yangu kwa sababu ambazo za kiusalama. Ukiangalia ni vitu vingi vya kwao huwa vinaendeshwa kijeshi kijeshi. Kwa hata mpira pia unasimamiwa na jeshi. Yani unaweza yani ikawa yani ni labda mmeenda kwenye mechi, yani vitu vidogo wanajeshi wanaingia uwanjani na mabunduki. Hasa vitu kama vile vinakuwa vinakupa mtu mashaka kwa mtu ambaye hujazoea. Na pia hata barabarani pia uraiani kuna vitu vinatokea, mashambulio ya mara kwa mara. Unaweza kukuta mtaa fulani labda watu wameshambuliana na mapolisi au wenyewe kwa wenyewe raia. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinahatarisha maisha. Ukiangalia yani ni vitu ambavyo si vya kuzoeleka. Na ukiangalia hata nchi mimi niliotoka pia haina vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia wakala wangu aliviona na mwenyewe pia alinishauri na akatafuta ofa nyingine. Kwa hiyo tukashauriana mimi na yeye tuweze kuvunja mkataba ili tuweze kwenda sehemu nyingine. Lakini sababu kubwa ndo hizo. Sababu hata ukiangalia juzi kati tu tumetoka kucheza mechi, lakini kuna mtaa watu wameshambuliana, yani vitu kama hivyo yani vipo. Nakuta barabara zimefungwa au siku wakiamua tu saa wanaweza wakatangaza labda saa 12 watu wote ndani, hamna kutoka nje. Sasa vitu kama hivyo yani mimi sijawahi kuviona katika nchi yangu. Pia pamoja na ligi kutokuwa na ushindani. Kiufupi ligi yao yani bado wanaitengeneza kwa maelezo yao wenyewe ni kwamba.